Asante za saa hizi.
Salama.
Nashukuru bwana. Njoo basi wewe. Nabaki nyuma nyuma huo vipi? Watakuwa kupotea.
Ndugu yangu, makubaliano yetu ni kwamba unakuja kufanya kazi peke yako. Vipi nawe mwenzako?
Na?
Mbona mpo wawili wakati tumekubaliana kwamba unakuja kufanya kazi peke yako?
Huyu naye ni alipata bosi. Kwa hiyo alipopata bosi huku, bosi wake tunampigia simu apokei, nikaamua nije naye tu huku huku.
Sasa ndugu yangu, unamchukua mtoto wa mtu unakuja naye nyumbani kwa watu bila ridhaa, wala sisi tu hatupajui nyumbani kwao. Haya, sawa, umeshamchukua umekaa naye. Haya, imetokea kafa humu ndani.
Kipala. Jiheshimu basi. Mtu akikuheshimu na wewe jiheshimu na yeye muheshimu. Hasa kwa nini uende direct kwenye kifo rafiki yangu? Ina maana matatizo mengine hujayaona eh? Hujaiona labda gono, hujaona ukurutu, hujaona matete kuanga.
Basi
Umekiona kifo tu kama mimi nitafia humu, si ndio?
basi bwana.
Nishindwe kufia Kigoma Buzebazeba huko Machazo Simba, nije nifie hapa Maujiji, kushindwa kufia. Nije kufia hapa kwa nyumba gani? Unazingua bana. Au usimuone mtu hapo akamchukulia kama mhitaji. Mimi na bosi wangu. Sawa, sio anaelewa. Nina bosi wangu, sema tunampigia ashike au koti sasa hivi. Ila atakapookota mimi na live away from this area. Naenda huko kwa bosi wangu na mimi kufanya shughuli zangu za kila siku. Sasa mtu ndo anafika. Kwa hiyo wewe una uhakika humu ndani mimi ndo nitakuwa kwanza kufa. Eh?
Basi bwana.
Wengine wote wataishi milele. Huyu ambaye hujamuita, huyu yeye uliyemuita unamwona ataishi.
Basi.
Mimi niliyekuja kwa kustukiza nitakufa. Ghafla utakamatwa, si ndio?
Ndaro ni mtu alikuwa amesema kama emergency ikitokea. Si unajua hizi nyumba za watu nyumba
Ah, emergency. Sasa emergency kwangu. Ah, kipana naye mtu akikuheshimu jiheshimu basi.
nenda nyumba.
At least ningekuwa nimekuja labda wewe ndio umeniita unaweza kanihukumu unavyotaka. Mimi wewe na bosi wangu, mimi usinichukue kama mhitaji, mimi sio mnyonge, nina kazi.
Tuko kwa watu basi, kausha kausha basi bana, na wewe naye limepaniki.
Nimekuja kikazi. Ah. Ah, Mimi ananiuzi.
Ndo alivyo huyu. Akiza anarudi.
Ah. Abadilike bana.
Huyu ananiuzi.
Ah, yeye ananiuzi. Akiendelea hivi hivi, hii nyumba itamshinda.
Shinda tena. Eti nani chumba kiko wapi hivi tuna?
Steven, nataka nikwambie kitu kimoja. Hakikisha kila kitu kinakwenda sawa kama ambavyo nyinyi wenyewe mmepanga. Sio unakuja kukaa hapa mara wiki, mwezi, mwaka na kujikuta bado mpo naye. Fuatilia vitu viende kama ambavyo nyinyi wenyewe mmepangilia. Mpigeni simu huyo mtu wake, muhakikisha anawahi kazini kwake haraka na mapema. Natumai unanielewa Steve.
Sasa ile kwa mimi naishi ni nani brother? Mimi sinaondoka. Mimi nimekwambia bosi akiokota simu naondoka. Ah, jamani mimi mpaka sasa hivi. Mimi havitoki mbali ongea naye, mimi naondoka bwana.
Uko sahihi.
Mimi acha nikalale darajani.
Ah, dada usiende bwana, usiende bwana.
Ah, mimi haniuzi bwana. Nitaenda kulala Ubungo chini ya daraja kule mpaka bosi aokote.
Chumba umesema kiko. We mtoto nyanyuka na we na tuonyeshe.
Chumba iko hapo.
Kipi?
Hicho.
Hiki hapa.
Hivi chooni kuna maji brother?
Wewe haujisaidii. Twende.
Kufika na kufika mtoto kuja tena choo.
Wewe nimekuja hapa mimi utanyoka.
Huu mtihani. Hivi mume wangu, huoni kama umetuletea shida humu ndani? Mfanya kazi gani huyu anajibu chochote anachojisikia? Tutawezana kweli? Kwanza umemtoa wapi?
Sikia nikwambie mke wangu. Mimi ndio mwenye nyumba humu ndani. Kwa hiyo hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kuja kunibabaisha. Hayo ni maneno tu afu. Hao ni watu wa kijijini ndio maana nashangaa wanalopoka lopoka ovyo.
Tena ufanye tu huyu mwingine aondoke. Maana kafika tu hapa mtu sio aloitwa ashaanza mara kukuita kipara, mara sijui kitu gani, mtu tumemstiri tu.
Bosi, mtatuua na vumbi sasa. Arosafisha kile chumba nani? Eh? Jamani, ni vumbi lile. Utafikiri ni udongo wa Kigoma kule. Wewe, najua ni wewe. Kwa nini hujui kufagia wala kusafisha? Unalingia uzuri wakati hata kufanya usafi huwezi. Utaolewa na nani? Eh? Haya, tusingekuja hapa unafikiri ndo maisha mliokuwa mnaishi hapa bosi.
Halo we kijana, we. Tambua mipaka yako. Hapa umekuja kufanya kazi wala hujaja kwenye starehe. Sawa?
Sijapenda. Madam, mimi kitu kimenisikitisha sana. Maana ndugu yangu angekufa kama ulivyokuwa unasema, ingeonekana labda kumbe ni nini kumbe.
Afu huyu sasa hivi tunashindwana. Yaani haiwezekani kufika tu leo amenikalia koni kila muda ni mimi.
Ah, mimi yangu macho mimi nipo.
Ndaro tuwaombe msamaha, wameomba radhi.
Halo, wewe. Hebu ngoja. Vipi Steven yuko wapi?
Ya mwenzangu. Nikuja naye? Yupo ofu.
Off. Yaani ndo kwanza siku ya kwanza kazini, alafu tayari mtu kashaingia off.
Ah, wewe jua labda uchovu wa safari humo njiani. Ngoja tu sisi wapenda kazi tufanye, hamna shida mbona.
Hebu ngoja kwanza. Alafu uliniambia kwamba ndani ya siku ya leo tu utakuwa ushampigia bosi wako na akuelekeze sehemu ya kwenda.
Oh, wi, nilikuwa nishasahau. Ngoja nimpigie hapa. Mabosi wengine bana, mtu anakutoa mkoani njoo. Unafika huko unampigia tena umpati. Kama ingekuwa sijakutana na Wasamaria wema kama nyewe mkanipa sehemu ya kuishi. Sasa nilikuwa nahangaika. Mara jitu nalipigia simu. Alipatikana, tuachane naye tu. Unajua ninavyokuwa nampiga pigia hivi atajiona yeye ni bora sana kuliko wewe. Achana naye bana. Yo tunamuendekeza huyu bwana. Tunampa tension sana alafu tunampa ustaa ambao hana.
Kijana,
Atajiona mkubwa kuliko wewe. Mimi sasa hivi nakula na kushiba tu. Achana naye.
nikwambia kitu kimoja. Mjini kuishi ni mipango na wala sio mvurugano kama hivyo ambavyo wewe unapanga.
Bosi. Bosi, samahani, simu yako inaweza kaa na dakika za mitandao yote uniazime nipige. Naam. Asante. Hii simu gani? Mbona kembamba kazuri hivi?
Hiyo si kama yangu Steve, si kama hii tu.
Kama yako uongo unayo wewe simu.
Si hapa.
Ni simu gani hizi Ndaro?
Hii hapo Infinix Hot 60 Pro. Ni mpya zimetoka hizi zile zenye AI ambazo unaweza kumpiga mtu picha afu kamremove.
Ah, Hot 6 Pro Plus. Ndaro hapa wametisha. Angalia simu kilivyo chembamba hiki. Nyembamba. Ngoja nione quality ya kamera. Noma kali kinoma. Hebu ngoja nione ukubwa wake wa beti. Huo bonge la beti ili kuisha chaji itakuwa lini sasa?
Alafu unaona hii simu? Unaweza ukampigia mtu simu bila kuwa na line, bila kuwa na nini, yani kutumia Bluetooth kama mko karibu karibu, msiwe mbali sana, unatumia Bluetooth tu. Achana wewe kufanya unachotaka.
Wewe mbona Infinix wametisha safari hii sasa?
Unampigia mtu kwa kutumia Bluetooth. Imradi wote mnatumia simu za aina moja.
Ngoja nisisikie mnachokiona. Halo. Na umpendaye hapa. Acha uongo wewe. Yaani kutoka asubuhi hapo tu tayari yetu shanimisi. Riongo wewe. Mko salama hapo? Umemisi nini kutoka kwangu? We, toka dunia ianzishwe hakuna uongo leo wahi kutokea kama huo. Ngoja basi nimwambie bosi anipe advance nikutumia hata uje unitembelee basi siku mbili hizi. Hesabu siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Wananiamini huku wenyewe msilikuwa mnanichukulia mtu wa ovyo. Wanakudharau siku zote, wanakudharau.
Halo wewe kijana.
Unanicheka.
Kama umemaliza naomba simu yangu bwana.
Sawa, ngoja mwenyewe anataka simu yake, nitakurudia baadaye, nitakupigia. Haya, isevu. Isevu ni ya bosi wangu mpya. Ana shida. Asante. Vipi? Ulikuwa unafagia hapo? Endelea basi.
Wewe.
Na?
Hebu njoeni kwanza. Huu ni utaratibu gani ambao wewe umeuanzisha leo? Yaani leo siku ya kwanza tayari mshaanza kupeana zamu. Mna malengo gani ndani mwangu?
Wewe ulikuwa unafanya nini? Ulikuwa unafagia? Nani kakwambia tukaraumiane ndani? Nani kakwambia? Hivi eti ndani? Nani kakwambia wewe eti unanusa bichi hivi? Wewe vipi? Wewe vipi?
Hapo unafanya nini?
Ndio mafichoni eti tutaona.
Tunaongea na wewe, wewe hapa unafanya nini hapa?
Hivi mnaniuliza kama nani? Kina nani nyinyi mpaka mnaniuliza hivyo?
Hawa kina nani hawa?
Hao si wafanyakazi wa nyumbani.
Huu niachie mimi.
Mwache wewe, hatuongee na wewe. Tulia hivyo hivyo. Acha wewe, sio lazima upigane naye wewe mwenye vidono bwana. Tulia hivyo hivyo, niachie mimi. Ehe, wewe.
Hivi wewe, hebu ngoja.
Ngoja, acha Ndaro, ngoja.
Tena kama huyu mwenye kanzu lake kama dela, toka amefika, yani ni kunikalia kooni tu. Ni mkorofi, yani ni
Nimguse kidogo.
Acha, acha, utaua bwana. Ah. Oya Pablo utaua. Utaua. Acha upiga, umesikia wewe?
Ah, nyumbani. Tushako.
Ah, nyumbani.
Oya mamboi. Sepeni basi wanangu.
Nani mwanao? Koma, mimi sio mwanao.
Sepeni basi.
Wewe huna mtoto uliyezaa mwenye nywele singa singa kama hivi. Huna kabisa?
Oya wana.
Acha, acha.
Wewe.
Usifanye chochote.
He?
Na kuomba usifanye chochote kabisa.
Unataka tuanze kuonyeshana upande wa pili, si ndio Steve? Kaa nyuma yangu. Kaa nyuma yangu.
Hey, hivi vinguo vichache mwilini ndio tugombane na Ndaro, usigombane na mtu mwenye nguo chache huyu wewe, usi ukazimalizia katembea uchi huyu.
Usifanye chochote. Hawana akili hawa.
Awa.
Kaa nyuma yangu.